Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo, karibu ni wapashe. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameweza kuwahakikishia Wakenya kwamba mahakama ya sasa hivi inaongozwa na majaji ambao ni wanasiasa ambao wanafanya maamuzi kulingana na jinsi ambavyo wametakikana na serikali ama wametakiwa na serikali. Maraga alikuwa anazungumzia kuhusu impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo jopo la majaji watatu mnamo siku ya Jumatatu waliweza kushikilia kwamba Gachagua aliondolewa madarakani kwa njia ambayo ilikuwa inafaa. Lakini katika uamuzi huo wa majaji wale watatu waliokuwa wanaongozwa naye Eric Ogola, Anthony Mrima pamoja na Frida, walisema kwamba Gachagua hakupewa kitu ambacho kinaitwa fair hearing. Yaani hakusikilizwa vizuri, hakupewa usawa, hakupewa haki yake ya kusikilizwa. Sasa kulingana na David Kenani Maraga, former Chief Justice, anawaambia Wakenya hivi, kipindi ambapo kulingana na yeye as the former Chief Justice, kipindi ambapo lile jopo la majaji watatu walipata kwamba Gachagua hakupewa nafasi ya usawa kusikilizwa, there was no fair hearing, they could have nullified that impeachment. Yaani mimi mwenyewe nimeweza kuhurumia Wakenya. Ni kumaanisha mahakama ambayo tuko nayo sasa hivi, serikali ikiamua kwamba hautapewa haki, hauwezi ukapewa. This is a learned Chief Justice Maraga saying that that impeachment could have been nullified. Maraga hazungumzi kwa sababu siku hizi ameingia kwenye siasa. Hapana. Amezungumza kwa sababu alikuwa Chief Justice, alikuwa wakili na alikuwa jaji. Kindly subscribe, bonyeza kengele.
Let's go with the Gachagua ruling that went out on Tuesday. On Monday, actually.
Yes. Yes, I have. I mean, I saw that judgment, and a lot of things came to my mind. I was asking myself a lot of things. Under Article 225, I believe, is it 2C? The right to a fair hearing is sacrosanct. What does that mean? Actually, the provisions in the Constitution, the wording in the Constitution is that it cannot be limited. What is the message from here? It is the importance of the right to a hearing, to a fair hearing. The court finds that Honorable Gachagua was not given a fair hearing. And he has been impeached. In my view, after that finding, the inevitable conclusion should have been to annul that impeachment. Why do I say so? Sometimes some, I mean, the argument I saw in the judgment is that some, I mean, acts have, I mean, the process has proceeded. A new deputy president has been appointed. You can't reverse some of those acts. If I recall, in Gachagua's petition, he actually said, look, he doesn't want reinstatement as a deputy president. I mean, he made it very clear to the court.
So, when a right to a hearing is sacrosanct, the proper interpretation, in my view, is to annul what the Senate had done. And you know, some of the provisions of our law are meant to be deterrent. Yes. If you allow this, that you can trample upon the rights of somebody, give him a few shillings, and the life continues. And particularly so when the 50 million is not coming from the pockets of the senators themselves. It is coming from the Senate. The fine or the damages were awarded against the Senate, not against the individual senators who actually voted for the impeachment. What is the effect of that? Government officers will continue violating the Constitution, knowing that they will not be punished individually. We will be entrenching the culture of impunity.
Nina imani kwamba hata wewe umeweza kuduaa jinsi ambavyo nimeduaa, nimeachwa kinywa wazi. Kulingana na Maraga ni kumaanisha majaji hawa ambao walisema kwamba Gachagua aliondolewa kikatiba madarakani walikuwa wamelipwa. Kulingana na Maraga, maneno yake jinsi ambavyo ameyaweka ni kumaanisha hawa majaji aidha walikuwa wamelipwa au majaji hawa ni wanasiasa, wameacha kufanya kazi ya sheria, wameamua kufanya kazi ya wanasiasa. Why can't they resign wafanye kazi ya wanasiasa? Kulingana na Maraga, jinsi ambavyo ameweza kuelaborate, nilikuwa namsikiliza alipokuwa anazungumza na Spice FM asubuhi, ni kumaanisha iwapo majaji wa Court of Appeal na Supreme Court wataamua kufuata katiba na wataamua kulinda sheria, that impeachment should be nullified with immediate effect. Hiyo ni kumaanisha jaji mkuu Martha Koome iwapo atapewa hii kesi ama kesi hii ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua itafika kwenye meza yake kabla ya yeye kuretire, she should nullify that impeachment. Do you know the reason as to why Maraga is a respected judge? Do you know the reason as to why Maraga is respected as a former chief justice? Hakukuwa anapenda rushwa, hakukuwa anapenda mambo ya kombo. Kipindi cha Maraga alinyorosha judiciary ikakuwa laini, lakini sasa hivi judiciary ya sasa hivi wanapenda rushwa, hongo, mpaka imefika Wakenya hawana imani na mahakama ya sasa hivi. Kipindi cha Martha Koome, kipindi cha William Ruto, sijui ni kipi ambacho mahakama itafanya ili kuweza kurejesha imani ya Wakenya kwao, kwa sababu as we speak right now Wakenya wamepoteza imani na mahakama ama ukipenda judiciary ya sasa hivi. Wakenya wameona kwamba judiciary ya sasa hivi it is influenced, ndiposa waweze kufanya maamuzi. Wakati mwingine unapata kwamba judiciary imeweza kutoa conservatory order, kuna kesi ambayo imeweza kuwekwa mahakamani. Hiyo kesi ni ya kupinga maamuzi ya serikali ambayo inawakandamiza wananchi. Kidogo kidogo unapata kwamba ile conservatory order it has been lifted, imeondolewa. Ni kumaanisha hao majaji walipita nyuma. I miss Maraga. I Miss Maraga. Maraga was a straight and is a straight man of God. Hataki mambo ya hongo. Kile kidogo ambacho alikuwa nakipata alisema kwamba kinamtosha kuliko kupewa hongo. Na ndio maana umesikia amesema kwamba iwapo angekuwa ni yeye, that impeachment should have been nullified with immediate effect. Kwa nini? Gachagua hakupewa nafasi ya kusikilizwa sawa. Hata seneti yenyewe inajua Gachagua aliugua. Lakini jana nilimuona Mzee Oburu Odinga mwenye amekataa kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa akisema kwamba Gachagua alisikilizwa, Gachagua alijifanya amekaa mgonjwa, na akisema eti kwamba hawana pesa ya kumlipa Gachagua 50 million. What is 50 million? What is 50 million kwa Rigathi Gachagua? That is a pocket change. That is a pocket money kwa Gachagua. And in fact Rigathi Gachagua alisema kwamba hataki hizo pesa. He said it yesterday, hataki hizo pesa. But ladies and gentlemen, Maraga has exposed the three judge bench ambayo iliweza kusema kwamba Gachagua aliondolewa vizuri. Let me tell you, the right for fair hearing ni kitu ambacho kinahitajika. Hauwezi ukanikamata alafu ni hukumu kabla ya kusikiliza upande wangu nijieleze, kwa sababu umemsikiliza yule mwenye alikuwa analalamika, mimi haujaweza kunisikiliza nijieleze, unanihukumu. That is the case now Rigathi Gachagua is in. Serikali kajieleza, yeye hakupewa muda wa kujieleza. He was not given a fair hearing, and that impeachment should be nullified with immediate effect. Now, kulingana na Maraga, ameweza kuwahakikishia Wakenya kwamba if that ruling is taken to the Court of Appeal, is going to be nullified, or Supreme Court is going to be nullified. Ni kana kwamba hawa majaji waliambiwa kwamba wakitangaza kwamba Gachagua aliondolewa unconstitutionally madarakani, eti tutakuwa na two deputies, two deputy president, eti hiyo katiba itaharibika, eti katiba there could have been a crisis in Kenya, eti hiyo ndio walilinda. Hiyo haikuwa shida yao. The problem was created by Ruto, not their problem. That is the reason as to why Wakenya wanasema kwamba hawaamini mahakama ya sasa hivi inayoongozwa na Martha Koome na hao majaji wengine na utawala huu wa William Ruto. Ni kuwa majaji wengi wanatumika. Mnakumbuka kipindi kimoja William Ruto alikuwa analia, oh, majaji wanalipwa. Mbona siku hizi hajaipiga kelele eti kwamba majaji wanalipwa? Yeye ndiye anawalipa. Yeye ndio corrupt person wa kwanza. I don't know what is your take. Ila hii kesi penye inaelekea itaenda kukuwa nullified, hii impeachment, because Rigathi Gachagua hakupewa nafasi ya kujieleza. I don't know what is your take. What can you tell Mzee Maraga?